Na awali ya yote naitwa Shabani Amiri Mwanga, mkurugenzi ni CEO wa Bejes Logistic Company, mwamba wa bahari. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 11 2023, ndipo rasmi tumefanya uzinduzi wa kampuni yetu ambaye inajihusisha na masuala mazima ya usafirishaji na uondoaji wa mizigo bandarini. Hii ni kampuni ya kizalendo ambayo imelenga kuja kufanya mapinduzi katika sekta ya usafirishaji, na ndio tunasema Bejes Logistics ni mwamba wa bahari. Lengo ni kuja kuleta mapinduzi katika sekta ya usafirishaji kwa kuwa na huduma bora ambazo zitawafaa na kuwakidhi Watanzania na wasafirishaji wote ambao wanafanya biashara ndani na nje ya nchi.
Tumeona karibia wasanii wa filamu 10 mmewachagua nyinyi kama mabalozi. Tumeona kwa upande huu wa Bongo Movie kuna nafasi kubwa katika kutangaza kampuni yenu na sio tasnia zingine.
Ni kweli kila mtu ana umuhimu wake. Hakuna mtu ambaye hana umuhimu katika jambo lolote lile. Hii ni mwanzo tu, tumeanza na wasanii hawa, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tutahamia sekta nyingine, tutahamia mpaka na kwenye muziki. Kwa sasa hivi tumeanza, na ni kweli kwamba wasanii wote ni muhimu na wasanii wote wana uwezo wa kufanya kazi ambayo hawa ambao tumewachagua hivi sasa wanafanya kwa ajili ya Bejes Logistic Company. Kwa hiyo si kweli kwamba hatutakwenda kwenye Bongo Movie au wasanii wengine. Hii ni mwanzo tu, tunaendelea na harakati, na ujue kwamba ulikuwa ni mchujo mkali ya kuweza kuwapata hawa. Mchujo unaendelea na tunaendelea kuwaselect wasanii mbalimbali ambao nao tutawapa nafasi ya kuweza kuitangaza kampuni yetu ya logistics ambao ni mwamba wa bahari. Nataka kuambia Watanzania, nataka kuambia ulimwengu waje Bejes Logistic Company, hawatajutia. Sisi hatutafuti utofauti, sisi tunatafuta kuwahudumia wafanyabiashara. Sisi tunatakiwa kuisaidia serikali, sisi tunatakiwa kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo kwetu taliona ni tofauti, ni kampuni ya kirafiki, ni kampuni ambayo haina manifesto ya kusema kwamba hili ndilo linalofanyika. Ni kampuni inayofanya kusikiliza zaidi wafanyabiashara, ni kampuni ambayo inakusikiliza zaidi wewe kama mteja, na ndio maana nikasema awali kwamba ukija Bejes Logistics Company, mwamba wa bahari, wewe utajipangia unataka kulipa gharama kiasi gani. Utalipa kodi za serikali kwa mujibu wa sheria, utalipa gharama za usafirishaji kwa mujibu wa taratibu za makampuni mengine. Swala la kukutolea mzigo na swala la kukusafirishia mzigo unapokuwa mali yetu, sisi na wewe tunakaa pamoja. Awali ya yote unapanga kutoka China mpaka hapa, au kutoka bandarini kwenda nchi kavu, au kutoka nchi kavu kwenda Kongo, utalipa kiasi gani ambacho wewe unahisi kwa kufanya hivyo utakuwa umepata faida katika biashara yako ambayo ita accelerate wewe mfanyabiashara kukua na sio kudumaa. Huo ndio tofauti wetu, na huko ndiko tunapokwenda, na huo ndio mwamba wa bahari.
Ofisi zenu ziko wapi?
Tunazo ofisi mbili, moja ipo Ada Estate karibu na Best Bite Kinondoni, lakini nyingine ipo Kariakoo. Na tunawakaribisha wote wafanyabiashara watembelee kampuni zetu, tuje kuzungumza, waje watesti, waje waone ladha ya Bejes Logistic Company Limited. Hii ni kampuni ya kizalendo na huu ni mwamba wa bahari kweli kweli. Katika bahari kitu kigumu na kitu ambacho kinapatikana zaidi ni mwamba. Huwezi kumpata mnyama baharini zaidi ya nyangumi, huwezi kumpata mnyama zaidi ya samaki, huwezi kuwapata wanyama wengine zaidi ya aina ya samaki. Hii ni mwamba wa bahari, na mkumbuke historia ya bahari kuchafuka. Meli ya Titanic ilizama kwa kugonga mwamba, na huu ndio mwamba wenyewe. Sasa ni kitu kigumu, ni kitu ambacho hakiwezekani, sisi hatuwezekani. Njoo ujionee mwamba wa bahari. Hii ni Bejes Logistic Company. Ni nani mwenye shaka na Riyama? Ni nani mwenye shaka na Mr. Mwanya? Ni nani mwenye shaka na Tin White? Hawa ndio tumeona tuanze nao, na hawa ndio kwetu tumeona ni wanatufaa kwa kazi yetu. Bejes inafanya kazi na watu wengi sana. Sijakataa wapo wengi pia zaidi ya Mwogo Mchungu, lakini kwa sasa Mwogo Mchungu ndiye Bejes. Kwa sasa Mwogo Mchungu ndiye tunayefanya kazi naye. Kwa hiyo tumeamua kutumia fursa hii na tumeamua kuchagua wasanii ambao hawana makando kando, hawana giza giza kwenye jamii yetu. Ujue jamii Bejes inaenda internationally. Kwa hiyo wale watu ukimwambia unafanya kazi na fulani, kwanza anaangalia rafiki yako ni nani.
Akimkuta rafiki yako ana makando kando, na yeye anaona kabisa hii Bejes ina makando kando, na ndio maana tumeamua kufanya kazi na wasanii ambao hawana makando kando, na tutaendelea kufanya kazi na wasanii wasiokuwa na makando kando. Tutaendelea kuwapa kazi wasanii wasiokuwa na makando kando. Ni jukumu la wasanii sasa kufanya kazi yao kama wasanii na kuachana na makando kando, kwa sababu hivi ndivyo tumeanza kazi, na kila mtu ambaye anafanya kazi hapendi mtu mwenye makando kando. Hata nyinyi wasanii hampendi watu wa makando kando katika kazi zenu, kwa sababu pengine wanaweza wakaharibia kazi zenu. Hivyo ndivyo tulivyofanya kuwachagua wasanii tulionao hivi sasa.